Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika hapa nchini Tanzania, leo hii Chuo cha Teknolojia na Sayansi MUST hapa mkoani Mbeya wameandaa kongamano la teknolojia ambayo linahusisha taasisi mbalimbali za kiteknolojia ikiwemo Taasisi ya Teknolojia Arusha sambamba na Taasisi ya Teknolojia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam DIT, ambao wamekutana hapo wakiwa na lengo la kuangazia namna ambavyo teknolojia imeendelea kukua katika miaka hii 60 ya uhuru. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mpango wa taifa tulionao sasa hivi ambao ni wa mwisho wa miaka 5 unaoishia 2025, dhima yake ni kujenga uchumi shindani, viwanda kwa maendeleo ya watu. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa inaendana na hili kongamano letu la leo. Nina imani kubwa katika majadiliano ya kuzungumzia kongamano, na hilo litawekewa kipaumbele kuangalia ni kwa kiasi gani sisi kama taasisi muhimu ya chuo chetu kinaweza kukidhi mahitaji ya hiyo dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Huwezi kujenga uchumi shindani bila kuwa na watu wabunifu, bila kuwa na teknolojia. Kwa sababu unapozungumzia uchumi shindani unazungumzia ni namna gani sisi kama Tanzania tutakavyoshindana na mataifa mengine katika sekta zote. Na hilo nina imani ndiyo kubwa, kwa sababu tunapoongelea miaka 60 ya uhuru wetu lazima tujitathmini kuangalia huko tulikotokea tumefanya nini ukijilinganisha na wenzetu. Na kama tunavyoona nchi yetu ya Tanzania ina mabadiliko makubwa makubwa sana.
Kwa hiyo ubunifu ni sehemu muhimu sana ya chuo chetu, na kwa ajili ya kuendeleza ubunifu tumeanzisha taasisi ya ubunifu na uhaulishaji teknolojia. Kazi yake ndio hiyo, kwanza kuona vijana ambao wana mawazo ya kibunifu, hayo mawazo kuyachukua na kuyachakata na kuwajengea uwezo kutoa yale mawazo yao yakafikia mahali pa kutengeneza kitu ambacho kinaonekana kinaweza kikatumika. Kwa hiyo kifupi tumekuwa na hilo lengo kama taasisi. Sasa mwanafunzi anapokuwa amekuja na ubunifu, kazi ya kwanza ya kufanya ni kuboresha ule ubunifu wake ufikie mahali pa kuweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kutumika. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa incubation, kwa lugha ya Kiswahili tunasema unahatamia. Kwa hiyo kuna habari ya kuhatamia zile teknolojia ambazo zimefanywa ubunifu na wanafunzi kwa kushirikiana of course na wafanyakazi. Sasa ule ubunifu kishahatamiwa kwa kiasi fulani, ukaonekana umeshafikia mahali pa kuweza sasa kutumika. Tunachokifanya, tunampa mwanafunzi uwezo wa kwenda kutafuta soko, lakini pia tunajaribu kumuunganisha na soko tarajiwa.
Majina anaitwa Anangise Edward Mwakyusa, ni mwanafunzi wa hapa MUST, nasoma Mechatronics Engineering mwaka wa tatu, ni mwaka wa mwisho. Kutokana kwamba sasa tupo katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru na tunaenda kuianza safari nyingine, nategemea kwamba tunatamani kutengeneza Tanzania kuwa bora zaidi. Na katika kuboresha miundombinu na tunatakiwa tuboreshe teknolojia. Hivyo katika swala zima la teknolojia nataka nirahisishe maisha ya Watanzania kupitia mifumo ya kiteknolojia. Kwa mfano, na hapa nina project mbalimbali, lakini nikianza na ya kwanza, nimetengeneza mfumo kwa ajili ya watu wenye parking za magari, kwamba watu wanaingia na gari zao kupaki, lakini hatujui ni nani anatoka na ile gari, either ameondoka na gari ya kwake au sio. Kwa hiyo mfumo huu utamsaidia mtu anapotoka na gari pale, anaweka kidole chake kuscan ile fingerprint na anaingiza plate number ya gari. Kwa hiyo vitu fingerprint yake na plate number ya gari vikimatch, ina maana inaonyesha kwamba hiyo gari ni ya kwake. Kwa mlango utafunguka wenyewe automatic.
Focus Sebastian ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika fani ya uhandisi wa mifumo ya mawasiliano. Matarajio yangu katika miaka mingine 60 ya uhuru ni kwamba niwe ni mtoa matatizo fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi katika miaka hii 60 ya uhuru nimeweza kutengeneza mfumo ambao ni kwa ajili ya kuondoa changamoto katika jamii. Kwenye jamii tuna changamoto kubwa hasa katika nyumba za kupanga, ni kwamba watu inabidi wachange fedha ili kununua umeme, lakini mimi nimetengeneza mita ambayo kila mpangaji ataingiza umeme kivyake. Lakini mbali na hivyo ni kwamba mita ile mtu hatahitaji kuingiza umeme pale kwenye mita, Anaweza akatumia simu yake ya mkononi, atanunua umeme wake na hapo hapo utaingia kwenye mita bila kugusa sehemu yoyote. Kwa hiyo hiyo itatoa usumbufu kwamba kama wewe upo umesafiri, nyumba yako unahitaji kuwasha taa, inabidi uingize umeme, umeme utaingia direct kwenye mita yako. Kwa hiyo ile ni luku ambayo tayari imetengenezwa. Kwa miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, nategemea kwamba mita hii ianze kutumika kwenye jamii.